Zaidi ya shilingi milioni 42 zimetumika katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kimaendeleo ya Umoja wa Vijana UVCCM kwa jimbo la Kwahani katika kipindi cha miaka miwili iliyopita. Imeelezwa katika mwendelezo wa ziara ya mwenyekiti wa UVCCM wilaya Mjini alipotembelea katika jimbo hilo kwa lengo la kuimarisha jumuiya hiyo pamoja na kukagua utekelezaji wa ahadi za CCM alizoahidi katika kampeni za uchaguzi mkuu uliopita. Akisoma risala katibu wa UVCCM jimbo hilo Mariam Ramadhan Idd amesema miradi hiyo iliyotekelezwa na mbunge, mwakilishi na madiwani wa jimbo hilo ilisaidia kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili vijana wa jimbo.
Hili limepakana na jimbo la Jang'ombe, Amani na Malindi. Ndugu mgeni rasmi, kwa upande wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya jimbo hili, vijana wamepewa kipaumbele kuthaminiwa kama ifuatavyo. 1. Mwaka 2016-17 vijana walipatiwa TV flat na ving'amuzi 22 kwa vijiwe vyote vya jimbo zilizogharimu shilingi milioni 10.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa UVCCM wilaya Mjini Hudhaima Mbaruk Tahir aliwashauri mbunge, mwakilishi na madiwani kuwashirikisha vijana pasavyo pindi wanapotekeleza miradi mbalimbali ya kimaendeleo, ambapo amesema dhamira ya UVCCM ni kuhakikisha vijana wanaendelea kuwa mfano wa kuigwa kiutendaji, kimaadili na uongozi kwa lengo la kutekeleza kwa vitendo falsafa ya siasa shirikishi yenye maslahi kwa wananchi wote. Mapema mwenyekiti huyo alipandisha bendera ya chama katika maskani ya UVCCM inayojulikana kwa jina la Chemba katika tawi la Muungano, ikiwa ni ishara ya kuunga mkono harakati za kisiasa za vijana kwa umoja huo.
Ya Umoja wa Vijana, jamani, twende tukaisome, tuifanyie kazi, kwa sababu ile ndio inayofanya nini, inayotuongoza. Lakini mmekabidhiwa bendera kwa niaba ya matawi mengine, naomba zipeperuke vizuri, na zikiwa chafu tushushe, tufue, tupandike jingine zaidi, iwe inang'ara. CCM inang'ara daima. Lakini tusisahau ujio ambao nilokuja nao, kwa sababu mmenilevya na mambo mazuri ndani ya jimbo hili, kwamba lengo na dhumuni kwanza niwape asante kwa kunichagua kuwa mwenyekiti wenu wa wilaya ya Mjini UVCCM. Mmeniamini japokuwa mwanamke, mkasema naweza, twende tukafanye kazi. Asanteni. Lakini pia nimekuja kusikiliza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vijana UVCCM wa jimbo la Kwahani kupitia uongozi wetu wa jimbo, mbunge, mwakilishi na madiwani, kwamba nasikitika kusema la ukweli, hata kama wametetewa, lakini nasikitika kwa sababu ziara yetu hii inajulikana kote, kusema la ukweli, inawaka inanguruma kote kabisa, kama wilaya Mjini ina ziara na tarehe zimetolewa, lakini alikuweko awepo mwakilishi japo mmoja aje kusema utekelezaji wa ilani. Mmefanya mambo mazuri vijana, na wangeujua huu moto ungekuwepo, wangeogopa, wangeacha yote, wangekuja, kwa sababu nyinyi ndio wapiga kura. Mwisho wa siku mnasema ndio ama hapana, na najua kwamba hamjawahi kukutana nao kama hivi. Kwa hiyo nimesikitika kusema la ukweli, hizi salamu na zipelekwe, nimesikitika kwa sababu tunataka kujenga siasa shirikishi. Tuone kwamba kwa sababu sasa hivi mivumo inavyovuma kwamba kura hawatopiga watu wote, watapiga baadhi ya viongozi. Kwa hiyo hatutaki wala hatupendi viongozi wetu wa majimbo kuwabeba wapiga kura wanachama wakafanya nini, wakawaacha. Hicho kitu sitokipenda kikifanya kikitokea, kwa sababu sote ni wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, na uzuri wake tuna kadi za Umoja wa Vijana, tuna kadi za chama humu. Kwa hiyo kwamba nasikitika na hizi salamu ziwepo, kwa sababu tumesema hatuna ajira. Madiwani ndio fursa za ajira ambazo wanazipata huko manispaa, kwa ambao watu moja kwa moja ambao hawajafanya nini, hawana elimu ambayo iliyotosha. Lakini mimi niseme napenda kupongeza tu serikali ya Chama cha Mapinduzi inapotekeleza ilani kwa chama husika na jumla.